Habari za hapa mdogo wangu?
Hapa kwema kabisa, karibu.
Wasiwasi wangu mkubwa bwana, nilikuwa nina wasiwasi kweli kweli. Maana nilikuwa nafikiria kweli nitafika, maana ni muda mrefu. Lakini nashukuru nimefika salama. Kuna kinjia tu kidogo kilinitatiza wakati nakuja nafika pale barabarani. Sasa kila nikiangalia mkono wangu wa kushoto naona kuna baadhi ya nyumba zimejengeka. Sasa nikajiuliza hii njia hii itakuwa inafika kweli? Isije nikafuata hii njia nikapotea. Nikafikiria nikaona hapana. Japo ni muda mrefu lakini itakuwa ndio hii hii inayofika huko. Ndio hii hii njia. Lakini bwana nashukuru nimefika salama.
Mji saizi unakuwa, watu wanajenga, watu wanahamia kwa makazi, yani watu wanatoka sehemu fulani kuja sehemu fulani, kwa lazima mji ukue, na ilikuwa ni sahihi upotee. Ji, yani ni muda mrefu, yani kila nikipiga simu, simu ipatikani, mara ipatikane, sijui shida nini kakaangu.
Ah bwana. Mbona simu inapatikana muda wote bwana? Sema si unajua tena mambo ya mjini. Unakuwa uko busy. Kila ukilala ukiamka unaamka na hili. Kila ukilala ukiamka unaamka na hili. Kwa hiyo muda wote unakuwa uko busy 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 vibaya mno.
Ni sahihi kweli, lile ni jiji. Kwa yani changamoto, ni changamoto nyingi huwa zinajitokeza.
Ndio. Hamna chagua. Kila kitu ni pesa. Bila pesa huwezi kufanya chochote, bila pesa huwezi kula, bila pesa huwezi kupendeza. Kila kitu hela.
Sema namshukuru Mwenyezi Mungu umefika salama, umepakumbuka nyumbani. Karibu. Karibu sana hapa nyumbani.
Basi haina tatizo. Haina tatizo, mimi nimeshafikia.
Karibu sana.
Nimeshafika kabisa mdogo wangu. Kwa hiyo masuala mengine
Mzambia.
Naam.
Vipi jamaa yangu? Mbona saizi sikuelewi? Yaani umekuwa mnyonge, muda wote uko mnyonge. Tukipanga mipango, mipango inavurugika. Hebu kuna kitu gani kinachokusumbua mwanangu? Shida nini?
Da. Yaani kuna mwanamke mmoja nampenda lakini nashindwa jinsi ya kumwelekeza.
Mwanamke nani huyo?
Mwanamke anaitwa Vero.
Kwa shida ni mwanamke tu. Mzambia, ingekuwa vyema ungemfuata ili uweze kujua unafanyaje kuliko kuwa mnyonge hivi bila sababu yoyote ile. Mfuate bwana, mwelekeze.
Kweli nimfuate, maana nampenda. Yaani nampenda, nashindwa hadi kufanya kazi zangu. Nampenda.
Fanya hivyo Mzambia, usikae kinyonge hivyo, mfuate, mwelekeze. Huenda atakuelewa, atakuwa sio mnyonge tena.
Kwanza nimfuate ndugu yangu. Nakushukuru.
Fanya hivyo bwana. Usiwe mnyonge kihivyo, sawa?
Asante kwanza tu.
Habari yako dada?
Salama tu, mambo vipi?
Samahani. Jina langu naitwa Steve, sijui unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Veronica.
Oh, Vero. Vero, hongera sana kwa kuwa na jina zuri kiasi hicho, kama vile ulivyo wewe mwenyewe.
Asante. Samahani kaka.
Bila samahani.
Sura yako inaonekana wewe ni mgeni hapa kijijini.
Of course mimi ni mgeni. Ila si kama mgeni sana, kwa maana niliondoka toka muda mrefu, lakini sasa hivi nimerudi tu mara moja ilikuja kuwasalimia, na imekuwa ni kama bahati nasibu kuweza kukutana na mrembo kama wewe. Hakika unapendeza.
Asante. Hata wewe pia umependeza sana.
Ha? Mimi?
Mm.
Ah? Mimi nimependeza nini sasa? Mbona niko kawaida tu jamani?
Okay, lakini mimi ninavyokuona kwenye macho yangu, ninavyokutazama naona kweli umependeza maana pia.
Lakini mimi naweza nikakupita wewe.
Kweli. Ah, mimi ndo macho yangu yamekuona hivyo.
Basi Nashukuru, nashukuru. Asante sana.
Hapa kijijini kama unavyojua, kumkuta kijana kama wewe amevalia mawani, cheni, hamna. Ndio maana nakuona umependeza sana.
Asante sana kwa ushauri wako. Asante, nashukuru.
Ila uwe makini sana na hiki kijiji, maana kuna matukio mengi sana yanayoendelea hapa kijijini, yanatishia amani sana. Kwa hiyo unapopita pita huko, hakikisha unakuwa na mwenyeji. Ukiwa peke yako inaweza ikawa ni hatari sana kwako.
Asante, nashukuru. Asante.
Ewe mwisukulu wangu, uende ukafanye kazi ile nilokuagiza, hakikisha unaikamilisha.
Sana. Ni mwanamke ambaye nimemchagua hapa.
Vero, hivi una kusudio gani na kakaangu?
Au mimi kumpenda kaka yako kosa liko wapi? Ulitaka nikupende wewe? Kwani Steve, umekuja kwenye maisha yangu lakini sina furaha tena.
Yaani kila mtu ana taarifa kwa wewe una mahusiano na kakaangu.
Nakusalimia.
Salama.
Dada, kwani kuna tatizo?
Sasa hivi nakwambia hivi, muda huu shika jembe nenda shambani. Hivyo hivyo muda utakuwa ule ufanye chochote. Maana unachofanya sana bure. Shambani uendi na unabaki una mawazo na mtu mwenyewe hujamwambia kama unampenda.